Nawasalimu tena wapendwa katika jina la Bwana Yesu Kristo, kwa sababu ya Mungu kutupea neema ingine ya kuja mitaboni kuwa na ushirika wetu wa Jumapili ya leo. Mungu akaweze kuwabariki. Ninafurahi ya kwamba Bwana angali anawalinda, angali amewatenganisha na shida ambayo iko katika dunia, na tunamshukuru Mungu ya kwamba ametuhifadhi. Hata siku ile kulikuwa na mapigo huko Misri, Bwana kabla hajaachilia hayo mapigo, kwanza alificha watu wake chini ya damu ya mwanakondoo. Na wakati malaika wa maafa alipopita katika nchi ya Misri, na wakati mapigo yalipokuwa yanaendelea kule nchi ya Misri, haikuguza watu wa Mungu, kwa sababu Bwana alikuwa amewatenganisha na kuwaficha na kuwahifadhi na kuwalinda na yote ambayo yalikuwa yanatokea Misri. Hata siku ya leo, kwa neema hiyo hiyo, ulindaji huo huo, tunafikiri Bwana wetu na tunaamini ya kwamba ataendelea kuwalinda mpaka tutakapotoka katika janga hili kabisa. Kwa hivyo pasipo kupoteza wakati, hebuni tukaweze kuomba ili tukaweze kusoma neno la Bwana na kulisikia neno la Bwana. Kwa neema ya Bwana Mungu akawabariki. Hebuni tuombe. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru. Tunakushukuru kwa kusema ni asanti kwa mambo yote ambayo umeyatenda katika maishani mwetu. Kwa sababu Bwana, wokovu ambao tunaofurahia, neema ambayo tunaofurahia, wema wako ambao tunafurahia, ulindaji wako ambao tunafurahia, afya nzuri ambao tunafurahia, Bwana, baraka za kimwili na za kiroho ambazo tunafurahia katika maisha yetu, amani ambayo tunafurahia imetokana kwako Bwana wetu wa mbinguni. Tunajua Bwana, kama hungelikuwa upande wetu, tungekuwa tumeadhibiwa na yule mwovu shetani. Lakini kwa sababu wewe ni Mungu mwema unayejua kuficha watu wako wakati ambapo shetani adui yao anaotafuta, Bwana, tunafurahia ulindaji wako ambao umepea kanisa lako katika vitongoji vyote vya dunia. Kwa sababu Bwana wetu wa mbinguni, tunajua ya kwamba kanisa lako hakuna kitu kitaweza kuliguza. Kanisa lako halitaingia hata katika dhiki kuu. Na wakati ambapo kutakuweko na squeeze, Bwana wetu wa mbinguni, hautaachilia kanisa lako liingilio katika kufinywa, bali utaliondoa na kulipeleka katika unyakuzi na katika utukufuni wa Bwana. Kwa hivyo twajipeana mikononi mwako asubuhi ya leo, tukiomba Mungu wa majeshi uwe na ushirika pamoja nasi na utusamehe dhambi zetu tuna makosa yetu ili tukubalike na wewe tunapokutolea ibada ya mili yetu kama takatifu dhabihu ambayo unaweza kuikubali. Tunajipeana mikononi mwako, tunaomba Bwana uchukue nguvu na mamlaka ili ukaweze kulihudumu neno lako kwa watakatifu, na ukaweze Mungu wa majeshi kuwabariki wapendwa hawa, kuwapea haja za mioyo yao, kubariki kazi za mikono yao, kubariki biashara zao, kubariki familia zao. Bwana ukawalinde, Bwana ukawapee kila chochote ambacho wanatafuta wakati huu ni mgumu katika maisha ya walimwengu wote. Lijalie jambo hilo na kuomba Bwana, wangelikuwa wagonjwa Bwana ukawaponye, wangelikuwa Bwana wamepoteza wapendwa wao, wafariji mioyo yao. Bwana wetu wa mbinguni, tunapokumbuka familia ya ndugu mwema ambaye wameondokewa na mama yao, tuomba Bwana wetu wa mbinguni katika jina la Yesu Kristo ukaweze kuwapea amani, ukawafariji mioyo yao, ukawatulize tu Bwana, huku Bwana wetu wa mbinguni wakijua ya kwamba Bwana wetu wa mbinguni ni siku za mpendo wao zimefika mwisho, bali kuna wakati mwingine zote tutaonana baadaye. Lijalie jambo hilo Bwana wetu wa mbinguni, na kuomba Bwana wakati ambapo wanapotayarisha mashishi, utaweza kuwapea Bwana kile chochote ambacho wanahitaji kwa ajili ya kuuzika ule mwili wa mama yao. Nasi Bwana tusaidie kama wapendwa, tuunganike na familia hiyo wanapofanya jambo hilo, na Bwana wetu wa mbinguni litakuwa ni vyema tumeshirikiana na ndugu yetu. Bwana wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, sasa tunapofikia wakati muhimu wa kulisoma na kulisikia neno lako, tunajisalimisha mikononi mwako na kujiweka wakfu kwa ajili ya huduma ya neno lako.
Tukiomba na tukimkaribisha Roho wako Mtakatifu akaweze kuchukua nguvu na mamlaka tunapoenda kulisoma na kulisikia neno lako, ili akaweze kuja kutuhudumia neno lako yeye mwenyewe. Lijalie jambo hilo, ndio maombi yetu. Thibitisha neno lako kwa ishara na maajabu, na ubariki usomaji na usikifu wa neno lako, katika jina la Yesu Kristo twaomba na kuamini. And the church say amen. So Mungu akawabariki wapendwa, na waalika tusome Biblia zetu katika kitabu cha Warumi na ule mlango wa 8 na mstari wa 28 mpaka mstari wa 30. Nacho kitabu cha Kiswahili niko nacho hapa chasema, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale aliowaita kwa kusudi lake. Maana wale aliowaita tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Na wale aliwachagua tangu asili, hao akawaita, na wale aliowaita hao akawahesabia haki, na wale ambaye alihesabia haki hao akawatukuza. Bwana abariki usomaji wa neno lake. Basi hebuni tukaweze kulisikia neno la Bwana. Wapendwa, tungali tunaongea kuhusu ujuzi wa kweli wa kuzaliwa mara ya pili na kujazwa na Roho Mtakatifu, somo ambalo ni muhimu sana kwa sababu tunaona ya kwamba ni lazima kila mmoja wetu akaweze kuzaliwa mara ya pili na kujazwa na Roho Mtakatifu. Maana Yesu Kristo alisema ya kwamba hakuna njia yeyote tunaweza kuona wala kuingia katika ufalme wa mbinguni pasipo kuzaliwa mara ya pili. Na Paulo akasema ikiwa mtu hana Roho Mtakatifu wa Mungu, basi huyo si wa Kristo. Na basi ni kusema ni tunahitaji ujuzi wa kuzaliwa mara ya pili, na tunahitaji pia ujuzi wa kubatizwa na Roho Mtakatifu. Na sababu inayofanya tuongee mambo haya ni ili wapendwa wetu wakaweze kujua jinsi ya kuendea ujuzi huu wa kuzaliwa mara ya pili na kujazwa na Roho Mtakatifu. Na wale ambao wanafikiri ya kwamba wamepata ujuzi huu wakaweze kuangalia kwa makini kama ujuzi ambao wako nao ni ule ambao unalingana na ujuzi ulioko katika maandiko na katika neno la Mungu na ujuzi ambao Mungu anapea watoto wake, ili ya kwamba kama hujapata ujuzi ulio wa kweli, kama wakati haujaisha, waweza kurudi pale kwa Mungu na kumwambia Bwana, ningetaka ujuzi wa kweli kutoka kwako, naomba unisaidie. Kwa sababu tunajua ya kwamba ni rahisi na inawezekana kwa mtu kuwa na ujuzi ambao si wa kweli. It's very, very, very much possible for one to have a false experience, a false experience of the new birth, a false experience of the baptism of the Holy Ghost. It's very much possible for one to have a false, to have a false of this experience. And tunajua kama vile ambavyo tumesema mara nyingi, the worst thing that can happen to you with this fake and false experience of the new birth and the baptism of the Holy Ghost is to die without a true, genuine experience of the baptism of the Holy Ghost and of the new birth. Because the prophet said, I don't want to go reading this, I've quoted this for many times. The prophet said in the message 5, Identification of the True Church of the Living God, which was preached in 1960, paragraph 100, 169, the prophet said that if you die without this experience, you are not going to be the church that you go to heaven. The prophet said, if I can try to quote him, can we go to heaven without being in the church? The prophet said, you cannot go to heaven without being into the church. And we cannot get into the church without being born again. When you are born again, you are the church. And you become a member of the Church of Jesus Christ when you are born again. And so we understand it is the new birth. When we are born again, It is when we are born into the church of the living God. And the prophet in the message, Reaction to an Action, I want to believe it is paragraph 53. The prophet said, which was preached in 1959, the prophet said, without the baptism of the Holy Ghost, there is no one will be in the rapture. So we see both the experience of the new birth and the baptism of the Holy Ghost is a very important experience which we are always and we must have it. Because this is the what I can call a ticket to heaven, a ticket to the rapture. This is the ticket to the resurrection, ticket to the body change for the rapture, a ticket to be there in the marriage, in the supper of the Lamb, a ticket to be here in the millennium, a ticket to sit with the Lord in the white throne to judge the world, and a ticket to go back to eternity. Without the new birth and the baptism of the Holy Ghost, forget all these promises that are ahead of us. Kwa hivyo tunapoongea kuhusu ujuzi huu, ni vizuri tukaweze kujua ya kwamba tunahitaji ujuzi huu na tunahitaji ujuzi ambao ni ujuzi wa kweli. Tusije tukashikilia ujuzi ambao ni wa uongo na ujuzi ambao hakuna mahali ambapo unaweza kutupeleka. Nabii anasema hivi katika ujumbe unaitwa You Must Be Born Again, Jefferson, You Must Be Born Again, which was preached in 1961, paragraph 125. I'm reading this quote to confirm to you that you can have a false experience of the new birth. You can have this experience. You can have a false experience of the baptism of the Holy Ghost. And it is very, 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 very bad to have such an experience, because when you die without this experience, you know you go to hell. So the prophet said this in this message. I don't want to quote from the prophet because I want you to know there is a false experience. It is in the same message, You Must Be Born Again. Let us read paragraph 129. The prophet is saying here, now false teachers will bring false births. True prophets will bring the word, the birth of the word. That means, brethren, it is very clear mahali ambapo unaweza kutoa hii ujuzi ambao si wa kweli wa kuzaliwa mara ya pili, ama ujuzi ambao ni wa kuzaliwa mara ya pili, ama ujuzi wa kubatizwa na Roho Mtakatifu. Nabii anasema hapa ya kwamba walimu wa uongo huleta kuzaliwa kwa uongo, lakini anasema manabii wa ukweli wanaleta neno na kuzaliwa kwa neno ambaye ni Kristo. False prophet, true prophet will bring the word, the birth of the word, Christ. False prophets will bring false birth, the birth of the churches and the birth of creed and the birth of denomination. Lakini manabii wa uongo wataleta kuzaliwa kwa uongo na kuzaliwa kwa makanisa na kuzaliwa kwa makanuni na kuzaliwa kwa madhehebu. And here you are, Pentecostal brother, false sensation, and tell a man that he has a Holy Ghost because he spoke with tongues. I've seen devils speak with tongues, pencils lay down and light in unknown tongues. That don't mean a thing. See, it got to be alive. By their fruit you shall know them. Brother Branham, do you believe in speaking in tongues? Yes, sir. You believe in shouting? Yes, sir. To be a Christian, I believe that. See? So the prophet is saying here ya kwamba unaweza kuwa na ujuzi wa uongo, ujuzi ambao ni umetokana na, ndio unaona tulikuwa tunaongea kuhusu mibara siku iliyopita, kwa sababu tulikuwa tunasema ya kwamba ni kazi ya mibara kuhakikisha ya kwamba wamelihubiri neno ambalo linaweza kuwazaa watakatifu, kwa sababu nabii anasema the true prophet will bring the word, and when they bring that word, it will bring the birth of the word, which is Christ. And then this was just only to confirm to you, yes, brother, you can have a false birth. You can have a false experience of baptism of the Holy Ghost. And you keep such false experience in your life, and you don't seek the true experience of the new birth and of the baptism of the Holy Ghost. You know what will happen when you die. You will go to hell. And you are not going to be the church that you go to heaven and be in the rapture.
So we should watch these things. Kwa hivyo tulisema hivi ili tukaweze kuingilia somo letu la siku ya leo. Kabla hatujaongea kuhusu huu ujuzi wa kweli wa kuzaliwa mara ya pili na wa kubatizwa na Roho Mtakatifu, wacheni kwanza tuangalie ni akina nani wanaweza kuupata huu ujuzi wa kuzaliwa mara ya pili. Kwa hivyo tutauangalia huu ujuzi katika masomo yetu na mahubiri yetu yanayokuja, lakini siku ya leo ningeomba tu tuitenge katika ibada yetu ya siku ya leo kuangalia ili niondokee jambo hili kabisa pasipo kurudia rudia, tuangalie ni akina nani ambao wanafaulu kupata ujumbe huu. Nilisema ya kwamba ujuzi huu wa kuzaliwa mara ya pili na kubatizwa na Roho Mtakatifu sio ujuzi unaoweza kupokewa na kila mmoja ambaye anadai ni Mkristo, awe makanisani mwetu, awe mahali popote pale. Ni ujuzi ambao si wa kila mtu. Sasa ninapoongea hivi namaanisha, najua ya kwamba ninapoongelesha wale ya watu ambao wamesoma ujumbe na wameelewa kila kitu, ni ya kwamba wanajua huo ni ukweli, ya kwamba Mungu ijapokuwa aliupenda ulimwengu na akapeana mwanaye wa kipekee Yesu Kristo afie ulimwengu, ili kwa yeyote ambaye atakayemwamini asipotee bali aupate ule uzima wa milele. Lakini tunajua ya kwamba huyu Kristo hakuja kwa ajili ya kila mtu, kwa sababu kuna watu ambao ni mbegu ya nyoka katika dunia hii, na Mungu hana kazi nao, hana kitu nao. Na kwa hivyo tunajua ya kwamba Mungu ujuzi huu anaweza kuwapea tu wale watoto walio wake. Na tulisema ili uwe mtoto wa Mungu ni lazima kwamba uwe ya kwamba ulikuwa mbegu ya Mungu iliyokuwa ndani yake kabla ya kuwekwa misingi ya dunia. Ni hao tu nabii anasema wanaweza kuzaliwa. Kwa hivyo, make believers and non-believers in our midst, I'm sorry, you cannot receive this experience. This experience is only for the true seeds of God. They are the only people with ability to be reborn. They are the only people, the prophet say, who can be quickened by the Spirit of God into the new birth and of the baptism of the Holy Ghost. So the prophet say this. Oh, hallelujah. I want to believe ya kwamba mambo haya tunapowaongelesha yanawafundisha kitu na inahakikisha neno lile tunaowaambia. Katika ujumbe unaitwa Sermonian Church Age, chapter 4, Church Book chapter 4, the prophet say like this. Now when here we are coming into conclusion, we are coming to a conclusion as the eternal Logos God was manifest in the Son, and in Jesus dwelt all the fullness of Godhead bodily, and that eternal one was the Father manifest in flesh, and there gained a title of Son. Ati hapa tunapokuja katika mwisho wa kutamatisha, ule Logos wa umilele, Mungu aliyedhihirishwa katika mwana, katika Yesu Kristo, na katika Yesu Kristo kukaishi utimilifu wote wa uungu. Yule wa umilele ambaye alikuwa ni Baba akadhihirishwa katika mwili. Unaona? Na sasa nabii anasema, and thereby gained a title son. So how did Jesus himself gain a title to be a son of God? It was because the prophet say here that eternal Logos that was in God before the foundation of the world, the Logos himself, or the Logos that came out of God himself, became a son of God. And because it was God himself, the Logos, manifested in flesh in the person of Jesus Christ, the prophet is saying that God himself, or the fullness of the Father, or the fullness of Godhead bodily, dwelt in Jesus Christ. The prophet here is saying that eternal Father manifest in flesh and thereby gained the title of a son. Ati Baba wetu wa umilele akaweza kudhihirishwa katika mwili na akawa na taji ambalo linaitwa mwana. Kwa hivyo Yesu Kristo anaitika mwana wa Mungu namna gani? Ni kwa sababu Mungu alijidhihirisha katika mwili, na kwa hivyo Logos alikuwa ndani ya Mungu. Na kwa hivyo nabii anasema hapa ya kwamba even so eternal in his thought in our turn became many members of the spoken word seed manifest in flesh, and those eternal thoughts now manifest in flesh are sons of God. Asikiza hiyo, ati ndivyo ilivyo na sisi tuliokuwa katika mawazo ya Mungu. Wakati wetu unapofika tunakuwa washirika wa mbegu ya Mungu iliyonenwa ikiwa imedhihirishwa katika mwili. Hao mawazo ya umilele sasa yakidhihirishwa katika mwili, nabii anasema ndio wana wa Mungu. Nabii anasema even as we are called, kama vile ambavyo tunaitwa, we did not become seed by rebirth. Hatufanyiki mbegu ama hatukui mbegu ama hatukuwa mbegu kwa sababu ya kuzaliwa mara ya pili. We were seed and therefore we are reborn, and therefore we are reborn, for only the elect can be reborn. Ati ya kwamba hata wakati ambapo hatujapata bado ujuzi huu wa kuzaliwa mara ya pili, ujuzi huu hautufanyi mbegu. Kubatizwa na Roho Mtakatifu na kuzaliwa mara ya pili hakukufanyi mbegu, sio kitu kile kinakufanya mbegu ya Mungu. Bali nabii anasema hata wakati bado ulikuwa haujazaliwa mara ya pili, before you were reborn, that's what the prophet is saying here. And even before you receive this true experience of the baptism of the Holy Ghost, you are still a seed of God, for you are a seed of God before the foundation of the world. So the prophet say here that the rebirth, we did not become seed by a rebirth, we were seed, and therefore we are reborn, for only elect can be reborn. Hiyo umeishika vizuri. Only the elect that were in God before the foundation of the world can be reborn. The prophet said, because we were seed is the reason we could be quickened. In non-seed, there is nothing to quicken. Hold this carefully in your mind. Take the next step. Redeem means to buy back. It is to restore to the original owner. God, by his death and the shed blood, brought back his own. He bought back the spoken word seed bride. My sheep hear my voice, what? And they follow me. You always were a sheep. You never were a pig or dog turned into a sheep. That is impossible, for every kind of life produces the same kind, and there is no change of species. As we were in thoughts of God and then expressed in flesh, there had to come a day when we would hear his voice, the word, and hearing that we become aware of our Father calling us and recognize that we are sons of God. We heard his voice and we cried out, as did the prodigal son, "Save me, O my Father, I am returning home to thee." So unaona vile nabii anasema ya kwamba ni wale ambao ni mbegu za Mungu ndio peke yake wanaweza kuzaliwa mara ya pili. Kwa hivyo unaona kama mtu si mbegu ya Mungu, na sisemi ya kwamba tuna watu ambao si mbegu ya Mungu, lakini wako. Ninasema ya kwamba kama wewe si mbegu ya Mungu iliyekuwa ndani ya Mungu, kama vile Logos came out of God himself, and we know that Logos that came out of God himself was Jesus Christ, and he became a son of God because he came out of God. Then if you are not in God, and now you are here on earth manifested in flesh as his own attributes, then you cannot be reborn, because the prophet is saying the reason why we could be quickened into the new birth is because we were a seed of God. Because the prophet is saying here, in non-seed there is nothing to quicken. Wale ambao si mbegu, hakuna kitu ambacho chaweza kuhuishwa ndani yao wakawa mbegu ya Mungu ambaye inaweza mara ya pili kwa kuzaliwa. Unaona? Na nabii anasema lishikilie hili kwa makini katika mawazo yako.
Now hold this carefully, ya kwamba Mungu alikuja kuwanunua ama kuwakomboa, kuwarejesha wale ambao walikuwa ni wake, ni kuwarejesha kwake yeye mwenyewe aliyekuwa ni mumiliki wa wale watoto. Na anasema hapa, God by his death and shed blood brought back his own. Ati Mungu kwa damu yake aliweza kuwarudisha walio wake na kuwakomboa. He bought back his spoken word seed bride. Ati alikuja kununua mbegu ya bibi harusi wake ambao ndio kondoo wake ambao wanaweza kusikia neno lake. And they follow me, na wananifuata. You always were a sheep. Wewe hata hapo mbeleni ulikuwa tu ni mwanakondoo. You never was a pig and turned into a dog. Haukuwa hapo mbeleni mbwa alafu ukabadilishwa ukawa mwanakondoo. That is impossible, for every kind of life produces the same kind of kind that there, and there is no change of species. Ati hiyo haiwezekani kwa sababu kila uhai unaleta ule uhai ulio ndani yake na hakuna kubadilisha kwa maumbile ya asili. So as we were in thoughts of God and expressed in flesh, basi kama vile tulivyokuwa katika mawazo ya Mungu na sasa tumedhihirishwa katika mwili, there had to come a day when we would hear his voice, the word. Ati kulikuwa na wakati ambapo tungekuja hapa duniani kulisikia neno lake. And hearing that voice we become aware of our Father calling us. Na kulisikia lile neno lake tunakuwa tunaelewa katika kuelewa na kufahamu ya kwamba huyu ni Baba anayetuita. And we recognize that we are son of God. Na tukaweze kutambua ya kwamba sisi ni wana wa Mungu. We heard his voice and we cried out as did the prodigal son. Ati tumesikia sauti yake na tukalia kama yule mwana mpotofu. Save me, O my father, I am returning home. I'm returning to thee. Ati ewe Baba, uniweze kuniokoa kwa sababu ninakurudia. So unaona ya kwamba wakati kabla tujaongea kuhusu ujuzi huu wa kuzaliwa mara ya pili na wa kujazwa na Roho Mtakatifu, lazima tukaweze kujua ya kwamba ujuzi huu hauwezekani na watu ambao tuko nao wanaojifanya kuamini na watu ambao hawaamini kabisa kabisa. And you know these people, they make believers and non-believers. You know they will never believe. You see, the prophet here is saying that ya kwamba ni hawa watu peke yake alikufia na ni hawa watu ambao wanaweza kusikia neno lake. Kwa hivyo ni mbegu ya Mungu inaweza kusikia neno lake, kwa sababu wao ni neno la Mungu likiwa limedhihirishwa katika mwili. Wao ni sehemu ya neno. In the beginning was the Word. The Word was with God. The Word was God. And we were in that God. So we are part of that God. And that is why when the Word of God is preached, we are able to hear, the prophet is saying, the Word of God, recognizing our Father calling us. And then we go back to our Father because we are able to hear his voice, to hear his word. And Yesu Kristo akasema, kwa wale wengine ambao si wetu, hao kwa wao mambo yote huonyeshwa kwa mifano, ili kuangalia waangalie na wasione, na ili kusikia wasikie na wasielewe, wasije wakatubu dhambi zao na wakasamehewa. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu hawa si mbegu za Mungu. Lakini aliwaambia mitume, lakini kwenyu macho yenyu na masikio yenyu, kitabu cha Marko 4 mstari wa 10 na kitabu cha Mathayo 13, Mathayo 13. Maandiko inasema, lakini kwenyu, alikuwa anaambia mitume, lakini kwenyu macho yenyu na masikio yenyu yamebarikiwa ili mkaweze kuona na kuzisikia na kuzielewa siri za ufalme wa mbinguni. Kwa hivyo, kwa sababu ni neno la Mungu linaweza kumzaa mtu. Because Yesu alimwambia Nikodemo, you must be born of the water and of the Spirit. And the water of the Spirit is the word of God. So what can give you this birth is the word of God. That is the only thing that can give you the word of God. That is why I was saying last time, you must have a preacher or a minister or a pastor who has ability from God to preach the word of God to you, because we pastors cannot give you the new birth. We can actually facilitate by our ministries to help you to know how to approach the new birth in the word of God. But we cannot ourselves give you the new birth. We ourselves, we need that birth before we preach to you about it. Na kwa hivyo tunaona ni neno la Mungu linaweza kukuzaa peke yake. Na kwa hivyo tunahitaji neno la Mungu ili tukaweze kuzaliwa mara ya pili. Kwa hivyo ni muhimu sana tunapoongea kuhusu mambo haya yote tukaweza kujua ya kwamba tunahitaji kuzaliwa mara ya pili na tunahitaji kujazwa na Roho Mtakatifu, na wale ambao wanaweza tu kupokea ujuzi ni wale ambao wanaweza kuwa mbegu ya Mungu. Na ni lazima ujue ya kwamba kukua mbegu ya Mungu ni kumaanisha namna gani? Ni kumaanisha hivi, kama vile nabii anavyosema hapa, haukui mbegu ya Mungu kwa sababu umezaliwa mara ya pili. No. Haukui mbegu ya Mungu kwa sababu umezaliwa mara ya pili, bali unakuwa mbegu ya Mungu kwa sababu hata kabla ya kuumbwa kwa ulimwengu bado ulikuwa wewe ni mbegu ya Mungu. Haui mbegu kwa sababu kuzaliwa mara ya pili haukufanyi mwana wa Mungu. Kujazwa na Roho Mtakatifu hakukufanyi mwana wa Mungu. Kunathibitisha wewe ulikuwa mwana wa Mungu. Sababu unaoweza kupokea ujuzi huu wa kweli na wa kubatizwa mara na Roho Mtakatifu na kuzaliwa mara ya pili, hii ni thibitisho ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Na ndio unaweza kuangalia hata maishani mwako na kujua kama wewe ni mwana wa Mungu ama si mwana wa Mungu, kwa sababu wewe kama ni mwana wa Mungu uko na uwezo wa kupokea ujuzi huu wa kuzaliwa mara ya pili na ujuzi huu wa kubatizwa na Roho Mtakatifu, kwa sababu tunajua ya kwamba katika kila mbegu ya asili, in every original seed, in that seed there is actually power and there is life in that seed to bring forth after its kind. That one we know. So when I tell you, if you are a seed of God, then you have ability. God transforming power is in you. You can do it. You can receive the new birth. You can be born again. You can receive the baptism of the Holy Ghost because you are a seed. Now, the prophet said, the only way you can be a seed of God is whether you are in God as a gene of life, of germ of life, or a gene of life before the foundation of the world. Watoto wangu kabla sijawazaa walikuwa ndani yangu, wakiwa mbegu zilio viunoni vyangu. Kabla ya kuwazaa wangali walikuwa ndani yangu. Mungu Melkisedek alipokutana na Abrahamu, na Abrahamu akampea fungu la 10. Yeye Abrahamu alihesabiwa Levi aliyekuwa ndani yake ya kwamba hata yeye ametoa sehemu ya 10. Na ukumbuke Levi alikuwa atokee baada ya kuzaliwa kwa Isaka. Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Levi. Na watu hawa vizazi vitatu wakiwa ndani ya mtu mmoja wanaambiwa ya kwamba wao wamefanya nini? Levi amehesabiwa kutoa fungu la 10. Kwa hivyo tunaona watoto wa mtu wanakuwaga ndani yake na wanakuwaga ndani ya wanaume, na watoto hawakuwagi ndani ya wamama. Ndio unaona Mungu si mwanamke. God is not a woman. God is a man. And if he is a man, and that is why he created man, Adam, in his own image. He never created Adam in the image of Eve, because God was not a woman, he was a man. So tunamuona ya kwamba wewe kama ni mbegu ya Mungu inayoweza kupata ujuzi huu, lazima uwe ya kwamba ulikuwa chembechembe ya uhai. Yeah? That sperm in a man. That's the thing that we are calling a germ of life. If we are children of God, as you are a germ of life, that sperm in your father, and later you was transferred to your mother's womb to be born here on earth. The same way, if God is your father, and if you are a seed of God, you must be that you are in God before the foundation of the world. And that is the only way you can have eternal quality in your life.
Ndio unaweza kuwa tu na uzima wa milele. Unaona, watu wale ambao pia wanaweza kupokea uzima wa milele, wanaweza kupokea uzima wa milele kwa sababu walikuwa chembe-chembe za uhai wakiwa katika ndani ya baba yao ambaye alikuwa ni milele. Nabii anasema hivi katika ujumbe unaitwa Modern Events are Made Clear by Prophecy, which was preached in 1965, paragraph 76. The prophet said, "For you are a gene of your father, and you were in your father, and yet your father had no fellowship with you, because you was in there, but you knew it not, and he knew it not, but was manifested that he might have fellowship with you." Unaona, ati wewe kama chembe chembe ulikuwa ndani ya baba yako wakati ulikuwa ndani ya baba yako, lakini baba yako hangekuwa na ushirika na wewe, na wewe hukuwa unajua, na baba yako alikuwa hajui. Lakini tunaona ikiwa tulikuwa ndani ya baba yetu ambaye ni Mungu, baba yetu, kwa sababu he is omnipresent, he is omniscient, he is infinite God. We know ya kwamba he is not a man like I am, ya kwamba mimi sikuwa najua watoto wangu walio ndani yangu kama ni vijana ama ni wasichana. Lakini tunaona ya kwamba tumesoma katika maandiko, katika kitabu cha Warumi, ya kwamba katika Mungu wale aliwajua kimbele, hao ndio ameita, na hao amewaita amehesabia haki, na hao amehesabia haki ameweza kuwakusudia, na hao amewakusudia amewatukuza. Kwa hivyo sisi baba yetu Mungu tulipokuwa ndani yake, yeye alikuwa anatujua, ndiposa alikuwa ametuchagua kimbele, ndiposa alikuwa ametutaua kimbele, ndiposa alikuwa ametukusudia kuwa binti na wana wa Mungu, ndiposa aliandika majina yetu katika kitabu cha mwanakondoo kabla ya kuwekwa misingi ya dunia. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye alikuwa anatujua. Yeye si mwanadamu kama sisi mababa ambao tumebeba watoto viunoni mwetu na hatujui majina yao, na hatujui hata kama tuko nao ama hatuna. Lakini what we only know ya kwamba tukioa na tuwe na bibi zetu, tunaweza kubebewa mbegu zetu na bibi zetu na wakutuzalie watoto wetu. Lakini unaona hatujui ni kijana ama ni msichana. Lakini Mungu yeye, kwa sababu si mwanadamu kama sisi na sio baba kama yule wa dunia, yeye ni baba wa umilele. Yeye ni baba yuko mahali pote. Yeye ni baba ajuaye mambo yote. Baba yetu Mungu wetu, tulipokuwa ndani yetu alikuwa anatujua na majina yetu, kwa sababu alikuwa ameyatuandika majina yetu katika kitabu cha mwanakondoo cha uzima wa milele kabla ya kuwekwa misingi ya dunia. Ndiposa unasikia hapa nabii akisema, you was in there but he knew not, and he knew it not, but was manifested that he might have fellowship with you. Baba yako ulipokuwa ndani yako, baba yako uliyekuwa ndani yake alikuwa hajui na alikuwa hawezi kuwa na ushirika na wewe, hata wewe ulikuwa hujui na ungekuwa na ushirika na baba yako wakati ambapo haujazaliwa. Sasa nabii anasema, and you are being born again, you are born of eternal. Na wakati unapozaliwa mara ya pili, unazaliwa katika ule umilele. Kwa sababu gani? Kwa sababu baba wako ni baba wa umilele, na kama ni ulikuwa ndani ya Mungu na amekuzaa mara ya pili, ujuzi huu wa kuzaliwa mara ya pili ndio uhakikisho ya kwamba wewe ni wa umilele, kwa sababu kama ulikuwa ndani ya Mungu na Mungu ni wa umilele na ndani yake ni umilele, na wewe ulikuwa sehemu ya Mungu, sehemu ya huo umilele, na sasa ukiwa hapa duniani umezaliwa mara ya pili, wewe uko katika uzima wa milele. And that's the only form of eternal life, and that is God's life. Zoe, the Greek word zoe, the only form of eternal life. The prophet continued to say this in paragraph 77. Then, if you are a son of God or daughter of God, you were in God all the time. But he knew what bed and time that you would be planted. So now you are made a creature, a son of God, manifested son of God, to meet the challenge of this hour. Ya kwamba kama ulikuwa ndani ya Mungu, ama kama ulikuwa mwana wa Mungu ama binti wa Mungu, wewe ulikuwa ndani ya Mungu wakati wowote. Na sasa Mungu alijua ni wakati gani utakuja hapa duniani na ni kitanda gani atakupanda. Na Mungu na nabii anasema hapa, baada sasa ya hiyo sasa unafanyika kiumbe unafanyika kiumbe ambacho ni mwana wa Mungu ama binti wa Mungu ambaye anatakiwa kukutana Na changamoto ya saa hii, vindicate the true living God, ili ukaweza kumthibitisha Mungu wa siku ya wa saa hii, and the message that is coming forth in this time, na ujumbe unaokuja katika wakati huu. Nabii anasema you was done there before the foundation of the world, ati wewe ulikuwa umefanyika pale kabla ya kuwekwa misingi ya dunia. If you wasn't choose that way, kama ulikuwa haujachaguliwa katika njia hii ambayo nabii hapa anaelezea, no matter how much you try to impersonate it, haijalishi utajaribu kuigiza namna gani, you will never make it. Hautaweza kufaulu. You cannot get a blood from a turnip. Hauwezi kupata damu katika umbu ama katika mahali ambapo hakuna damu. There is no blood in there. Pale hakuna damu. So tunaelewa ya kwamba wapendwa, nabii anasema kama ulikuwa hauko ndani ya Mungu, hauwezi kufanyika mwana wa Mungu. Watoto wangu ni watoto wangu kwa sababu niliwazaa, na ni kwa sababu niliwazaa ni kwa sababu walikuwa ndani yangu. Yule mtoto ambaye ako dunia hii ana mangamanga na sio mtoto na hakuwa ndani yangu na mimi sijamzaa, hawezi kuitwa mtoto wangu. Mimi nawajibikia watoto walio wangu, naye Mungu anaajibikia mbegu yake iliyokuwa ndani yake kabla ya kuwekwa misingi ya dunia. Oh, God bless you my brethren. Kwa hivyo tunaona ukitaka kujua kama ulichaguliwa ni kukua ya kwamba unaweza kupokea kuzaliwa mara ya pili na kupata ujuzi wa Roho Mtakatifu. Kwa sababu na pia nasema haijalishi, if you was not choose that way, no matter how much you try to impersonate, you will never make it. Ati kama wewe haukuchaguliwa kwa njia ya kuwa ulikuwa chembechembe ya uhai iliyokuwa ndani ya baba yako, hautaweza kamwe kufanya nini? Hautaweza kamwe kuwa binti na mwana wa Mungu. Na je, unajua hii kuwa ya kwamba ulikuwa mbegu ya Mungu iliyokuwa ndani ya Mungu kabla ya kuwekwa misingi ya dunia? Je, wajua hiyo ndio inakuachilia kujua ya kwamba wewe ni mtoto wa Mungu, wewe ni binti wa Mungu, na wewe hiyo inakuthibitishia ya kwamba ulikuwa umekusudiwa. Kwa sababu Paulo amesema katika kitabu cha Warumi 8 ya kwamba wale aliwajua tangu awali, wao ndio amewaita, na wale aliwaita ndio aliwekusudia, na wale ambao ndio aliwahesabia haki, na wale ahesabia haki amewakusudia na kuwatukuza kabla ya kuwekwa misingi ya dunia. Sasa jinsi ambavyo unaweza kujua ya kwamba Mungu alikuwa anakujua awali, na Mungu amekuita, ni Mungu amekuita, na Mungu amekuhesabia haki na kukusudia na kukutukuza, na ulikuwa chembechembe ya Mungu iliyokuwa ndani yake, hiyo inakuthibitishia ya kwamba Mungu amekuteua kimbele, kwa sababu umekuwa chembechembe ya Mungu iliyokuwa ndani ya Mungu kabla ya kuwekwa misingi ya dunia. Nabii anasema katika ujumbe huu unaitwa God's Power to Transform, which was preached in 1965, paragraph 69. The prophet said here, now, if we are sons of God, his attributes, which you are an attribute of your father, not your mother, your father, the germs lay in the father. Ati sasa sisi kama ni binti na wana, kama ni wana wa Mungu ambao walikuwa ni sifa zake ama uzao wake, ambao wewe ulikuwa ndani ya baba yako, sio ndani ya mama yako. Watoto hawakuwangi ndani ya mama zao, ni kupeana, wanapeana na baba zao kwa mama zao, wakabeba katika mimba alafu wazaliwe. Sasa ndio naona nabii anasema ya kwamba wakati ulipokuwa ndani ya baba yako, sio mama yako, your father, baba yako, na chembechembe ya uhai ilikuwa ndani ya baba yako, sio mama yako. Your mother was just an incubator that bear the seed of your father. See, ati mama yako alikuwa tu ni chombo cha kubebea mbegu ya baba yako, and the earth was also in flesh and also an incubator that bear the seed of God. Kama vile dunia inakuwa ni ya kubeba mbegu za Mungu zinapochipuka na kuzaa, just exactly the world, how great the world is. Now it is great, how it is great, it is how great that God made it. Sio vile ulimwengu ulivyo na ukuu, bali ni vile Mungu alivyoiweka. Biblia inasema, if you are a son and daughter of God, then you are in God at the beginning. Kama wewe ulikuwa binti na mwana wa Mungu, basi Ulikuwa ndani ya Mungu pale mwanzo. You are his attribute. Wewe ni sifa zake ama uzao wake. If you wasn't there, then you never was or will be. Ati kama ulikuwa wewe hauko ndani ya Mungu, hakuna vile wewe utakuwa, na hakuna vile ulikuwa, na hakuna vile utakuwa mwana wa Mungu. Because I cannot bear from my loins the son of this man or that man. I can only bear I can only bear my own son. Sababu nabii anasema mimi siwezi kuzaa watoto wa mtu huyu ama mtu yule, naweza tu kuzaa watoto walio wangu, and they would bear my likeness. And na watoto hao wangetoka na wakizaliwa katika mfano wangu ama sura yangu. Nabii anasema, you see it, sons and daughters of God at the beginning, wana na binti wa Mungu kutoka pale mwanzo. Now look, you have got eternal life. You say we believe it and we got eternal life. Ati, angalia sasa, wewe unasema ya kwamba wewe uko na uzima wa milele. Mnaamini ya kwamba tuko na uzima wa milele. The only form of eternal life, and that is God. Ati njia ya uzima wa milele peke yake na ambaye ni Mungu. The only thing that is eternal is God. Ati kitu tu kilicho cha umilele ni Mungu peke yake. Then if you got eternal life, then if you got eternal life, that life that is in you always was, and you were in the loins of God before even was a world. Unaona? Basi kuna kitu kimoja ambacho ni cha kimilele na hicho ni Mungu. Hapo ndipo uzima wa milele uko. Na wewe kama uko na uzima wa milele, basi wewe ulikuwa katika viuno vya Mungu hata kabla kulikuwa hakuna ulimwengu. So hili ni thibitisho tosha ya kwamba ni wale ambao ni binti na wana wa Mungu waliokuwa katika ndani ya Mungu wanaweza tu kupokea ujuzi huu wa umilele wa kuzaliwa mara ya pili, kwa sababu wao walikuwa ni wa umilele, walikuwa mbegu za umilele, na wao wamedhihirishwa katika mwili wakiwa mbegu za ule baba wa umilele. Basi ndio unaona wao pia ni wa umilele kama vile baba yao ni wa umilele. Kwa hivyo hiyo ndiyo jinsi ya kipekee ambayo tunaweza kuwa watu ambao ni wa umilele. Na pia naongeza hapa kusoma katika ujumbe unaitwa Who is this Melchizedek, which was preached in 1965, paragraph 69. Na pia nasema hapa, and look clearly, it makes and look clearly, make it clear, you will never be the one unless you are a thought at the beginning. Ati, na uiangalie kwa makini, iangalie ikiwa wewe haukuwa neno la Mungu pale mwanzo, hauwezi kuwa neno hata saa hii. You will never be the word unless you were a thought in the beginning, at the beginning. Hauwezi kuwa neno kama haukuwa lile wazo la Mungu lililokuwa ndani ya Mungu, kwa sababu watoto wa Mungu walikuwa ni wazo, mawazo ya umilele yaliyokuwa ndani ya Mungu. That proof the predestination of God. Oh, nilikwambia ati hiyo ndiyo inathibitisha kukusudiwa ama ukusudifu wa Mungu. That is the only thing that can prove predestination of God. If you want to know that you are a predestinated seed of God, you must be a thought that was in God before the foundation of the world, because a thought expressed is the word. And you became a word of God manifested in flesh because you were a thought before you were born and even before there was a world. And that is the only thing the prophet is saying that prove your predestination. You can't be the word unless you are a thought. Ati hauwezi kuwa neno kama hapo mbeleni haukuwa wazo. You had to be in his thinking. Ulitakiwa kwanza uwe katika kufikiri kwa Mungu. Kwa hivyo tunaona basi tunaona sisi ni mbegu za Mungu. Na tu mbegu za Mungu kwa sababu gani? Tu mbegu za Mungu kwa sababu tulikuwa katika Mungu kabla ya kuwekwa misingi ya dunia. Na kama ulikuwa hauko ndani ya Mungu, basi hakuna vile wewe unaweza kuwa neno la Mungu. Hakuna vile wewe unaweza kuwa mtoto wa Mungu. Hauwezi kuwa Mkristo, hauwezi kuwa mwaminio wa kweli, hauwezi kuwa Kanisa la Mungu la kweli. Hauwezi kuwa nuru ya ulimwengu. Hauwezi kuwa bibi harusi wa Bwana Yesu Kristo ambaye atampeleka katika unyakuzi. Kwa sababu gani? Haukuwa ndani ya Mungu kabla ya kuwekwa misingi ya dunia. Ulikuwa wewe si mbegu ya Mungu. Haufanyiki mbegu ya Mungu kabla, kwa sababu uko hapa duniani na umesikia neno. Ikiwa ulikuwa hauko ndani ya Mungu, ikiwa ulikuwa si wazo lilikuwa ndani ya Mungu. Na unajua wapendwa, tusidanganyike, kwa sababu tunajua neno hili ya kwamba ni kweli, ya kwamba shetani alichanganya mbegu yake na mbegu ya mwanadamu pale mwanzo wakati alipomdanganya Adamu na Eva. We all know that. We all know that the devil mixed or injected his seed in the human race in the Garden of Eden. I can even give you that quote. And when the devil did that, wakati shetani alichanganya mbegu yake na mbegu ya Mungu, basi ni lazima Mungu ahakikishe ya kwamba hakuna mbegu ya shetani itaweza kupenya na kuzaliwa mara ya pili na kupata ujuzi huu na kupona, kwa sababu Mungu hakuja kushughulikia mbegu ya shetani. Mungu alikuja kushughulikia mbegu yake. Ni mbegu yake ambao wanaweza kusikia neno la Mungu, tumeona hivyo. Ni mbegu yake ambao amekusudia. Ni mbegu yake ambayo anaokoa. Ni mbegu yake alikufia msalabani. Ni mbegu yake wanaweza kuzaliwa mara ya pili. Ni mbegu yake ambao wanaweza kupata ubatizo wa Roho Mtakatifu. Na pia amesema in non-seed there is nothing to quicken. Kwa wale ambao sio mbegu, hakuna kitu ambacho chaweza kuwaleta katika kuzaliwa mara ya pili ama katika kujazwa na Roho Mtakatifu. Ndio unaona ya kwamba Kaini hangelikuwa mtoto wa Mungu. Mtu ambaye anaitwa Esau hangekuwa mtoto wa Mungu. Mtu ambaye anaitwa Farao hangekuwa mtoto wa Mungu. Balaam hangekuwa mtoto wa Mungu. Mtu ambaye anaitwa Judasi aliyekaa na Bwana, aliyekaa na Mwokozi, aliyekaa na Mkombozi, aliyekaa na uzima wa milele, akatembea na yeye, akakula na yeye, akalala na yeye, akahudumu pamoja na yeye kwa muda wa miaka 3 na nusu. Lakini ilipofika ni siku ya watu kwenda katika nyumba ya juu, kuzaliwa mara ya pili na kujazwa na Roho Mtakatifu, tayari alikuwa amejinyonga na ako kaburini. Kwa sababu gani? Hangeenda chumba cha juu kuzaliwa mara ya pili na kujazwa na Roho Mtakatifu, kwa sababu yeye alikuwa si mwana wa Mungu, alikuwa si binti wa Mungu, alikuwa hayuko ndani ya Mungu kabla ya kuwekwa misingi ya dunia. Yesu Kristo alikuwa ameshuhudia hapo awali, akasema, najua mko 12 na mmoja wenu ni wa Ibilisi. Alikuwa anasema mwana wa upotofu huyo Judasi alitoka kuzimu na anarudi kuzimu. Kwa hivyo hakuna na hakuna uwezo wowote wa mbegu ya shetani kupokea ujuzi wa kuzaliwa mara ya pili na kujazwa na Roho Mtakatifu. You must take that in your heart. Hiyo lazima uweke moyoni mwako. If you are not a seed of God, this experience, that experience we are going to talk about it later, is not for you. This experience only for children of God, sons and daughters of God, them that were in God, that God foreknew, them that God had called, them that God has justified, them that God has glorified, them that God predestinated, them that God put their names in the book of life. These are the only people who can be able to receive the experience, the true experience of the new birth and of the baptism of the Holy Ghost. So the prophet is saying concerning the devil in the beginning, he said in the Message, Church Age book, chapter 3, the prophet here is saying, as the seed of a woman was literally God producing himself in human flesh, so the seed of the serpent is literal way that Satan found he was able to open the door to himself in the human race. Ati kama vile mbegu ya mwanamke ilikuwa kabisa kabisa ni Mungu akijizaa katika wanadamu. Sasa nayo mbegu ya shetani ndiyo njia ile ile shetani alipata nafasi ya kufungua mlango na kujiingiza ndani katika wanadamu. It was impossible for Satan. Ilikuwa ni vigumu sana kwa yeye shetani, for he is only created spirit being, kwa sababu yeye alikuwa ni kiumbe tu cha kiroho ambacho Mungu alikuwa ameumba, to produce himself in that manner which God produced himself. Ya kwamba yeye angeweza kujizaa kama vile Mungu alivyojizaa yeye mwenyewe. So Genesis give account how he produced his seed and introduced or injected himself in the human race. Ati kitabu cha Mwanzo ndicho kinachoonyesha na kinaelezea vile yeye shetani alivyojizaa na kuweza kujitambulisha na kudunga mbegu yake katika uzao wa wanadamu.
Also recall that Satan is called the serpent. Na ukumbuke pia shetani anaitwa nyoka. It is his seed or injection to human race we are speaking of. Ati ni mbegu yake ama ni kujiingiza na kujidunga katika uzao wa wanadamu tunaongea hapa. Before Adam had carnal knowledge of Eve. Ati ya kwamba kabla Adamu kumjua mkewe Eva, the serpent had knowledge ahead of him. Ati shetani alikuwa tayari amemjua mbele ya Adamu. And that one born of it was Cain. Na yule alizaliwa kwa hiyo alikuwa ni Kaini. Cain was of born of begotten of the wicked one. Ati Kaini alizaliwa na yule muovu. Na watu hapa wanakuja kutuambia ati Kaini alizaliwa na Adam. Adam alikuwa ni yule muovu. Hata maandiko katika kitabu cha Yohana wa kwanza 3 inasema Kaini alikuwa ni wa yule muovu shetani. Na kusema ya kwamba Kaini alizaliwa na Adamu ni kusema ya kwamba Adamu ambaye alikuwa ni mfano na sura ya Mungu ni uzao wa nyoka. I don't entertain such nonsense to somebody to say that ya kwamba Adamu ndiye aliyemzaa Kaini. So forget about that. Lakini kuna watu ambao wanasema hivyo, ambao wanasema wameenda rapture, they are already in the grand millennium. To hell with these lies. The prophet is saying here, before Adam had carnal knowledge of Eve, the serpent had that knowledge ahead of him, and that born of it was Cain. Cain was born of begotten of that wicked one. In 1 John 3:12, the Holy Spirit in John could not in one place call Adam the wicked one, for that is what he would be if he fathered Cain. Angalia. Na watu wanasema ati wanasomaga ujumbe. Mnasoma ujumbe wapi kama hamuoni? Na pia anasema hivi ya kwamba ati mnajua Kaini alizaliwa na yule muovu, kama vile Yohana wa kwanza 3:12 anasema Roho Mtakatifu ndani ya Yohana hangeita Adamu yule muovu, kwa sababu angemuita yule muovu basi ni yeye angelikuwa baba yake Kaini. And in another place call Adam the son of God. Na mahali pengine anamuita Adam mwana wa Mungu, which he said by creation. Luke 3:38, Cain turned out in character like his father, a bringer of death and murder. Mahali ambapo Luka 3:38 inasema Kaini alitoa tabia kama za baba yake kwa sababu ndiye alileta kifo na alikuwa muuaji tangu pale mwanzo. Kwa hivyo tunaona wakati ambapo tunaongea kuhusu kuzaliwa, ujuzi wa kweli wa kuzaliwa mara ya pili na ubatizo wa Roho Mtakatifu, tujue huu ni ujuzi ambao hauwezi kwenda kwa mbegu ya nyoka, kwa sababu mbegu ya nyoka haina chembe-chembe za Mungu ndani yake, kwa sababu hawa si watoto wa Mungu ambao wako na chembe-chembe ya mbegu ya uzima wa milele ndani ya mioyo yao. Watoto wangu wanaweza kuzaa watoto ambao wanakaa kama mimi. Kwa sababu gani? Kwa sababu wao ni chembe-chembe, their DNA is me. Kwa hivyo wanaweza kuzaa watoto ambao wanakaa kama mimi kisura na kitabia. Na sisi tukiwa ya kwamba tulikuwa ndani ya Mungu na tuzaliwe na neno, hatuwezi kuwa na tabia ya uuaji na kuleta maafa kama shetani. Sisi tutakuwa na tabia ya kuleta wokovu na ukombozi na uzima wa milele kwa wandugu wengine. Lakini unaona mbegu ya nyoka, they brought death and they are murderer. And the Bible say that devil was a murderer since the beginning and a liar and the father of lies. So there is no way ambapo tungeweza baada ya kuona maandiko kama haya ya kwamba Mungu alijua watoto wake kibele, na wale ambao alijua kibele, ijapokuwa Mungu hataki hata mtu mmoja apotee, lakini tunaona alikusudia hii mbegu yake ambayo ilikuwa ndani yake, wakati anapokufa msalabani ni wao peke yake wataokoka. Listen to this. Even though the Bible says that for so God loved the world, that he gave us his begotten Son, that whoever believes in him should not perish, but have eternal life. But we know, according to the revelation of the Bible, only the true predestinated seed of God can be saved. Those that were in God before the foundation of the world.
Those who are predestinated, those who are elected, those who are chosen, those whose name were put in the Lamb Book of Life. These are the only people who are savable. These are only people who are redeemable. These are the only people who can receive, who can be reborn, who can be receive the baptism of the Holy Ghost. The prophet said this in the message, The Angel, How the Angel Came to Me, which was preached in 1955, paragraph 56. The prophet said, all these things is God foreknowledge. Ati mambo haya yote ni Mungu kwa kujua kimbele. When he spoke them, what would be, for he knew it. Wakati alipoongea vile mambo haya yatakavyokuwa, kwa sababu alikuwa anayajua kimbele. Now God, in order to be God at the beginning, he had to know the end, or he wasn't the infinite God. Ati ili Mungu awe ni Mungu, lazima pale angejua mwanzo na mwisho, ama yeye siye Mungu ajuae mambo yote. God not willing that any should perish. Mungu akiwa hataki hata mmoja akapotee. Certainly not. Kwa hakika hataki hata mmoja. He doesn't want anyone to perish. Na Mungu hataki hata mtu mmoja akapotee. But at the beginning, the beginning of the days of the world, God knew just exactly who would be saved and who would not be saved. Ati Mungu akitaka yamkini hata mtu mmoja asipotee, lakini kabla ya siku za dunia hii, Mungu akijua kimbele, alikuwa anajua ni nani ataokoka na ni nani hawezi kuokoka. Kwa hivyo mahubiri ya wokovu ama injili ya wokovu wa Bwana Yesu Kristo na ukombozi na msamaha wa dhambi na ufufuo na kubadilishwa kwa mwili na kuweza kuingia katika unyakuzi na kuja hapa katika milenia na kuenda kukalia viti pamoja, injili hiyo na kurudi katika umilele haiwezi kusikika na mbegu ya nyoka ambao ni watu wako hapa duniani, bali tu inaweza kusikika na watoto wa Mungu, kwa sababu Mungu anasema hao ndio alikusudia tangu mwanzo, akijua kimbele ya kwamba wanaweza kuokolewa, kwa sababu kabla ya kuumba misingi ya dunia, nabii anasema Mungu alikuwa anajua ni nani na ni nani ataokoka na ni nani hataokoka. Nabii akiendelea kusema jambo hiyo, anasema hivi katika ujumbe unaitwa Israel in Egypt, which was preached in 1953, paragraph 99. God calling, electing. Now you might well face it. Ati ni Mungu anayeita na ni Mungu anayeteua. Sasa unaweza kuitazama. There are people that will never be saved. There are people that will never be saved no matter what they do. Ati kuna watu ambao hawawezi kuokolewa. Kuna watu hawataokoka, haijalishi wafanye namna gani. And you know that there are people that are predestinated to be lost. Look at it this way, brethren. Now, a person that is predestinated to be lost, a person that is already foreknown by God and his life predetermined by God, because predestination is to be predetermined. It was sown before by God. Then the prophet here is saying there are people who are predestinated to be lost. Na watu wana injili ya kuokoa kila mtu asipotee. Mungu hana injili kama hiyo. Mungu kuna watu wengine ambao amekusudia watapotea. Na Mungu aliwaumba wakiwa katika hali hiyo. There are people who are predestinated to be lost. There are people that are predestinated to be saved. All that is predestinated to be saved will be saved regardless. Ati kuna watu ambao wamekusudiwa kupotea na kuna watu ambao wamekusudiwa kuokolewa. Na nabii anasema ati hii yote ina watu wale ambao walikusudiwa kuokolewa wataokolewa, haijalishi. Unaona? Oh, kwa hivyo it all depends on the predestination. That is why Brother Branham said in the message, Christ the Mystery of God Revealed, he said, predestination is the mystery. I think I can give you that quote. Predestination is the mystery. Christ, knowing that Eve would fall, he chose a bride that would never fall. Ati Mungu akijua Eva ataanguka, lakini alichagua bibi harusi ambaye hataanguka. Katika ujumbe unaitwa Christ is the Mystery of God Revealed, which was preached in 1963, paragraph 29, the prophet is saying, predestinated. There is the mystery.
Christ before anything else was ever on earth. You see his great mystery that he would choose a bride, knowing if would fall from disbelieving the word, knowing that she would fall, but he chose a bride that would never fall, that would hold to the word, regardless of what the rest of the world had to say about it. They would hold to the word. They are predestinated to stand there. The adoption of sons by Jesus Christ predestinated the church to that glorious stand. Ati unaona ni kukusudiwa. Hiyo ndiyo siri. Kabla ya Kristo ama kitu chochote kuwa hapa duniani, unaona siri kuu ya Mungu ya kwamba Bwana alichagua bibi harusi huku akijua ya kwamba Eva ataanguka kutokana na kutoamini neno la Mungu. Akijua Eva ataanguka, akamchagua bibi harusi ambaye hataanguka, walakini atasimama na neno la Mungu pasipokujali watu wengine watasema nini kuhusu hilo neno, lakini huyu bibi harusi ataweza kusimama na neno. Alikusudiwa kusimama na lile neno, uteuzi ama kufanywa wana kwa watoto wa Mungu kwa kupitia Yesu Kristo, akaweza kulikusudia kanisa katika ule msimamo mkuu. Unaona, predestination is the mystery. Predestination is the mystery. If you are not predestinated to be saved, to be into adoption of sons of God, and to be a bride of Jesus Christ, if you are not predestinated in all these things, then you never make it, my brother, my sister. And so we know that predestination only go for the children of God, them that were in God before the foundation of the world. Ndio unaona ya kwamba hakuna watu wengine ambao wanaweza kuokolewa isipokuwa nani? Isipokuwa wale ambao walikuwa ndani ya Mungu kabla ya kuwekwa misingi ya dunia. In Question on the Seals of 1963, Questions on the Seals 1963, paragraph 473 2, nabii anasema hivi, or paragraph 112, is it true that every Jew born since Christ that came into the world will be saved? Ati ni ya kweli ya kwamba kila Myahudi aliyezaliwa tangu kuja kwa Yesu Kristo ataokolewa? Swali linaulizwa hapa. Nabii anasema hivi, no, nothing will be saved. Only those whose names were put in on the Lamb Book of Life before the foundation of the world, Jew or Gentile. That's all. The book holds the mystery. The book is the only unfolding it now. Each one's name, but that's the mystery of the book, which is calling those names. You will find you understand that now. Ati aliulizwa swali, je, Wayahudi waliozalia tangu ya Yesu kuzaliwa kwa Yesu Kristo wataokolewa? Na nabii anasema hakuna hata kitu hata kimoja kitaweza kuokolewa isipokuwa wale ambao majina yao yalikuwa katika kitabu cha mwanakondoo cha kuwekwa cha uzima wa milele kabla ya kuwekwa misingi ya dunia, wawe ni Wayahudi au ni bibi harusi kutoka watu wa mataifa. Hao tu peke yake ndiyo wataweza kuokolewa. Na nabii anasema kile kitabu ambacho kilikuwa kimefungwa na ile mihuri saba sasa kimefunguliwa ili kikaweze kuachilia yale majina ya wale watu ambao waliandikwa katika ile siri ya ile kitabu. Wakati kinapofunguliwa kinaita majina yale yalikuwa yameandikwa pale. That is why we have the opening of the seven seals, because the opening of the seven seals was actually to call the names that were sealed in that book, because that's why we call the seven sealed book the book of redemption, because the name of the redeemed were written in the Lamb Book of Life before the foundation of the world. That is the Lamb Book of Life. That they are names of the names of the bride of Jesus Christ, the names of the members of the bride of Jesus Christ. Their names were in that book before the foundation of the world. And I can tell you, my brother, my sister, I think I can give you another quote for that, before the foundation of the world. See, the prophet said that ya kwamba ni wale tu ambao majina yao yako katika kile kitabu wanaweza peke yake kuokolewa, wawe Wayahudi au wawe watu wa mataifa. Hao watu peke yake ndio wanaweza kuokolewa. Katika ujumbe ambao unaitwa Lamb Book of Life, preached in 1956, paragraph 53, the prophet is saying here, now, believer, you have got your joy shoes on. Ati sasa wewe mwaminio, viatu vyako vya furaha viwe vimevaliwa. Listen to this. If you are a Christian, if you are truly a God child, the Bible said, that is not a preacher.
Ati kama wewe ni mwana wa Mungu, Biblia ilisema, ama kama wewe ulikuwa Mkristo na ni mwana wa Mungu, Biblia inasema, si mhubiri anasema, that is the Bible, ni Biblia. It is said your name was written in the Lamb Book of Life before the foundation of the world. Ati inasema ya kwamba jina lako liliandikwa katika kitabu cha mwanakondoo kabla ya kuwekwa misingi ya dunia. Before the foundation of the world, God wrote your name in the Lamb Book of Life by his spoken word and sent Jesus Christ, the sacrifice, to buy and to redeem that same group that he wrote their names in the Lamb Book of Life before the foundation of the world. Ati ya kwamba Mungu alimtuma Yesu Kristo awe kafara ili akaweze kuwanunua na kuwakomboa kikundi hicho ambacho majina yao yalikuwa yameandikwa katika kitabu cha mwanakondoo cha uzima wa milele kabla ya kuwekwa misingi ya dunia. Now those who he has called, he has justified, and he called them before the foundation of the world. Ati sasa wale ambao amewaita amehesabia haki na aliweza kuwaita kabla ya kuwekwa misingi ya dunia. Those who he called, he has justified. And those who has justified, he has already glorified. The same that God before the foundation of the world called your name and wrote in the Lamb Book of Life from the foundation of the world, and he has already made a place in glory for you. Listen to this, my brother. Ati wale ambao Mungu amewaita, amewatukuza, na ni wale ambao Mungu kabla ya kuwekwa misingi ya dunia aliandika majina yao katika kitabu cha uzima wa milele. Pia ni watu hawa ambao Mungu amewahifadhia pahali katika utukufu. Oh, hallelujah. Ati Mungu amehifadhia watu hawa pahali katika utukufu, kwa sababu majina yao yalikuwa katika kitabu cha mwanakondoo kabla ya kuweka misingi ya dunia. Ndiposa nabii anasema ni wale tu ambao walikuwa ndani ya Mungu wakiwa Wayahudi ama walikuwa ni watu wa mataifa, wale ambao walikuwa ni mbegu za Mungu ndio peke yake ambaye wanaweza kuokolewa, na wako Mungu amewatengea sehemu katika umilele. Mungu hajakuja, nabii anasema, nitakusomea saa hii. Mungu hajakuja, Yesu Kristo hakuja. Kufa kwa Yesu Kristo hakukua kwa ajili ya mbegu ya Shetani. Yesu Kristo hakuja kulipa gharama ya dhambi na ya wokovu na ya ukombozi na msamaha wa dhambi na kutenganisha na mauti na kutenganisha na hukumu na kaburi na kuzimu. Hakufanya mambo haya kwa ajili ya mbegu ya Shetani. Yesu Kristo alifanya hayo kwa ajili ya mbegu yake ambayo ilikuwa ndani yake kabla ya kuwekwa misingi ya dunia, na akaandika majina yao katika kitabu cha mwanakondoo kabla ya kuwekwa misingi ya dunia. Hao ndio watu ambao peke yake wana uwezo ule wa kuweza kuokolewa. Katika ujumbe unaitwa Knoweth Not, ambao ulihubiriwa 1965, paragraph 19-2, the prophet is saying here, you were in Christ before the foundation of the world. He came to redeem his own, his own that was in him. Hallelujah. Ati wewe ulikuwa ndani ya Yesu Kristo kabla ya kuwekwa misingi ya dunia. Alikuja kuokoa walio wake. Alikuja kukomboa wale ambao walikuwa ni wake. Hallelujah. His children that was in him. Watoto wake ambao walikuwa wako ndani yake. He never came to save the devil's children. Yeye Mungu hakuja kuokoa watoto wa shetani. Hivyo ndivyo nabii anasema ya kwamba you were in Christ before the foundation of the world. He came to redeem his own, his own that was in him. Hallelujah. His children that was in him, and he never came to save the devil's children. Oh, hallelujah. To know how that you are a child of God, how happy ought you to be to know that Lord Jesus Christ, he came only to save you. He never came to save the devil's children. He came to save his own, his own that was in him. Hallelujah, can you say amen? Ni furaha namna gani unapojua kwa kuzaliwa mara ya pili na kupata ujuzi wa kweli wa Roho Mtakatifu ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu, wewe ni mrithi wa Mungu, wewe ni mrithi wa ufalme wa Mungu, wewe ni mrithi wa baraka zote za ukombozi. Uponyaji ni wako. Mungu aliambia Petro ya kwamba hapa duniani nitakubariki mara 100, na baada ya hiyo nitakupa uzima wa milele, na baada ya hiyo nitakuruhusu ukae pamoja nami katika viti vya hukumu, ukaweze kuhukumu makabila 12 za wana wa Israeli. Nasi watu wa mataifa tutakaa pamoja na mitume na pamoja na bibi harusi wa kutoka kwa watu wa mataifa, na tutaweza pamoja na Bwana wetu Yesu Kristo kukalia viti vya hukumu na kuhukumu ulimwengu. Paulo akasema, je, hamjui ya kwamba mtahukumu mpaka malaika? Bwana asifiwe.
Watu wanafikiri ati ya kwamba Mungu ndiye atahukumu duniani. Hata hapa duniani wanatuambia, we, don't judge, you are not God. There is only one judge and that is God. That is true. But now see what the Bible is saying, that the saints will sit together with God and judge you, the world. So you better save yourself now. And that the only way you can do that is by receiving the new birth and the baptism of the Holy Ghost to be on the safe side. God richly bless you. I'm very happy for this. So, hawa ndio watu ambao tunaona ya kwamba wanaweza kuokolewa na wanaweza kukombolewa. Hao ndio watu peke yake ambao ni mbegu ya Mungu, ndio wanaweza kupata ujuzi wa kuzaliwa mara ya pili na ujazo wa Roho Mtakatifu. Sasa swali linakuja hivi: ikiwa sisi ni mbegu ya asili, if then we are the original seed of God, because the word of God is the original seed. The word of God, the spoken word, is the original seed. Ikiwa sisi tulikuwa mawazo ya Mungu, mbegu ya Mungu iliyokuwa ndani ya Mungu, na tumekuja hapa katika ulimwengu kwa ajili sisi ni mbegu ya Mungu na tuko hapa na tunaweza kuzaliwa mara ya pili. Sasa swali linakuja, kwa nini kanisa limekaa muda huu mrefu namna hii na tunao wandugu na wadada wengi ambao hawajazaliwa mara ya pili wala hawajapata ujuzi wa Roho Mtakatifu? Hilo swali linaouliza ni swali ambalo linaweza kumfanya kila mhubiri ahofie huduma yake. Hilo swali ambalo linauliza ni swali ambalo kila mhubiri anafaa kujihoji yeye mwenyewe, kuangalia huduma yake kama ni yake ama ni ya Mungu. Kwa sababu tujue, wandugu na wadada, kama vile tujuavyo ya kwamba kila mbegu ambayo ni asili, I'm not talking about hybrid seed. You know there is no life in hybrid seed. I am talking about the original seed. Hybrid seed, they are already dead. You buy a hybrid seed from the shop and you put it on the ground. Whatever you harvest, you know, that little tiny seed, the prophet call it naughty, that naughty seed, dead. You take that seed back to the soil, you will never harvest anything, because in the beginning you had a dead seed that had no life in itself. Lakini kama ni mbegu ya asili, lazima ikaweze kujizaa tena. Haijalishi itapandwa mara ngapi, lakini kama ni asili, mbegu ya asili, unaweza kuipanda na kutoa, uipande na kutoa, uipande until Jesus comes, because in that original seed, it has an original life, and that seed can keep time and again reproducing itself and the life that is in it all the time, because it is an original seed. And now the question is here: if we are the true seed of God and we need to be reborn, why then have we not received this new birth and the baptism of the Holy Ghost? Why then? Why then we have stayed in the church for too long without the baptism of the Holy Ghost? Because if we were chosen, if we were elected, if we were predestinated by God, if our name were put in the Lamb Book of Life, if we were foreknown by God, if we were in God before the foundation of the world, and then we are here manifested in flesh, that means in our soul we are carrying that true seed of God, the germ of life that came from God. That is what we are calling the original seed that came from God. And the prophet say the reason why we can be reborn is because before even we are reborn, we are a seed of God. Because only the seed of God can be quickened. You know, there is no seed of God, or there is no natural spiritual, or there is no physical original seed can be reborn without the process of death. Tunajua hivyo ya kwamba katika kila mbegu ya asili hakuna mbegu hata moja ambayo inaweza kuzaliwa wakati wowote hiyo mbegu haijafanya nini? Haijaweza kukufa. Every seed. Hii ni mahubiri ambayo itakuja katika wiki ambayo inakuja. Tunaona kila mbegu ya asili Lazima ianguke katika udongo, na ikianguka katika udongo lazima basi kuwe na maji ambayo itaifanya kufa na kufufuka. The process of the seed to come back to its life again. Yeah, you need a seed, you need moisture, you need soil, you need water, you need all these things for a seed to die. And when a seed dies, in the process of that seed that is on the ground, after it gets some water, it dies, it rots, and then it has ability in that process of rotting to germinate and come back again. That is where we must talk about this experience of the new birth, a true experience of the new birth and of the baptism of the Holy Ghost. Because in the process of the new birth, I told you lastly, it is a death and a birth. Why I said it's a death and a birth? Because you don't expect any birth when there is no death first. In any original seed, you put that seed on the ground, and you need that seed to come out of the ground and give you the same seed that fall on the ground. That cannot happen until that seed dies first and rottens away. And then if the process of that seed dying, germinate and come back again. That is the only way you can harvest that seed again and have the life that was in that seed. Because in every original seed, it has potentials or it has power, and or God transforming power is in every original seed to bring forth after its kind. Kwa hivyo tunasema namna gani? Sisi basi tunakuwa ndio udongo mzuri ambao unabeba hiyo mbegu. We are the good ground. You remember the parable of the sower. Yeah? I don't know whether I can read you those scriptures because I'm almost finishing here. But we will continue with this kind of preaching next time. But Yesu Kristo alipokuwa anaongea kuhusu mambo ya mpanzi wa mbegu katika kitabu cha Luka 28 ama Luka 8 mstari wa 4 mpaka mstari wa 15, maandiko inasema hivi: And when much people were gathered together and were come unto him out of every city, he spake by a parable. And a sower went out to sow his seed, and he sowed. Some fell by the wayside, and it was trodden down, and the fowls of the air devoured it. Hata wakati watu walipokaribia wakiwa wengi, maandiko inasema hapa, katika kila mji Yesu akaongelesha kwa mfano akisema, mpanzi alienda kupanda mbegu, naye alizozipanda, alipokuwa anapanda, zingine zikaanguka katika barabara, na zilipoanguka katika barabara zilikanyangwa, na ndege wa angani wakaja wakazila. And some fell upon a rock, and as soon as it was sprung up, it withered away because it lacked moisture. Ati na zile zingine zilianguka katika mwamba, na wakati ambapo ziliota ziliweza kunyauka kwa sababu zilikosa udongo. And some fell among thorns, and thorns sprang up with it and choked it. Lakini zingine zilianguka kwa miiba, na miiba ikamea pamoja nazo, nayo miiba ikazizuia kukua. And another fell on good ground and sprang up and bare the fruit an hundredfold. And when he said these things, he cried that he had to hear, let him hear. Ati na zingine zikaanguka kwenye udongo mzuri na zikakua, moja ikazaa mara 100. Na sasa akasema, aliposema mambo haya akalia akasema, aliye na sikio sasa na asikie. Sasa sikia mstari wa 8, mstari wa 9. And his disciples asked him, saying, what might this parable be? Na wale ambao walikuwa ni mitume wake wakaja kwake wakimuuliza, nini juu ya mfano hii? And he said, unto you it is given to know the mystery of the kingdom of God. Na akaambiwa, kwenyu nyinyi mumepewa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni. But to others in parables. Lakini kwa wengine mambo yote hunenwa kwao kwa mafumbo. That seeing that they might not see, and hearing they might not understand, Ati ili kusikia wasikie na kuona wasione na wasisikie, wasije wakaelewa. And now the parable is this. Sasa fumbo ni hili. Mfano ndio huu. The seed is the word. Ati mbegu ni neno la Mungu. The seed is the word of God. And those by the wayside, na wale ambao walikuwa kwa njia, ati they are that hear, then cometh the devil and taketh away out of their hearts, then they should believe and be saved. Wale ambao wanafananishwa na njia ni wale ambao hulisikia neno la Mungu, naye shetani anakuja anawapokonya kile kimewekwa mioyoni mwao, wasije wakaamini na wakaongoka. Then on the rock are which were when they hear, they hear, receive the word with joy, and they have no root, which for a while believe, and the time of temptation they fall away. Ati na wale ambao wanafananishwa na miamba ni wale watu ambao hupokea neno la Mungu kwa furaha na hawana mizizi. Kwa muda kidogo, wakati wanapoamini, majaribio inapokuja wanaanguka. And that which fell among those are which they have heard and go forth and are choked by the cares and riches and the pleasures of this life and bring no fruit to perfection. Na wale ambao wanafananishwa na miiba ni wale ambao husikia neno la Mungu na wanapolisikia lile neno linazingwa ama linazuiliwa na utajiri na shughuli za maisha haya na utajiri wa dunia hii na anasa ya maisha haya, na wao hawazai zao hata limoja katika ukamilifu. But that on good ground they are which in an honest and good heart, having heard the word, keep it and bring forth fruit with patience. Lakini wale ambao ni udongo ule, wanafananishwa na udongo ule mzuri, ni wale ambao wanalichukua na mioyo minyoofu na mioyo misafi, alafu wanapolisikia wanaliweka lile neno, alafu wanaleta mazao katika uvumilivu. Sasa the good ground is the believers. The good ground is the true bride of Jesus Christ. She is the good ground with that seed of God, which that seed is just on the good ground. So now, for us to look at the true experience of the new birth, we need a true seed of God. And also we need a good ground where this seed of God can fall. And when this original seed of God can fall on the good ground, then the only thing that we need is the water, because the water always has power to force this seed to die and be born again. Kwa hivyo, ikiwa sasa tunatambua ya kwamba Yesu Kristo anafundisha ni baadhi ya watu ambao wanafananishwa na udongo ya rutuba mzuri, ambao mbegu ikianguka ndani yao, basi inazaa moja mara 30, 60 na 100. Basi ni wale ambao ni bibi harusi, wale ambao walichaguliwa, wale walikusudiwa, wale ambao walikuwa ndani ya Mungu. Hawa ndio rutuba mzuri ambao na ni ndani yao wako na hiyo mbegu. Remember, in non-seed they don't have the seed of God, so they cannot be a good ground. Even if you try to spread the word of God in these people, they behave like the Lord. Ni wale ambao wanafananishwa na barabara, ni wale wanafananishwa na miamba, ni wale wanafananishwa na miiba. Hakuna kitu ambacho kinaweza kukua ndani yao. That is why when we are in the church, we are preaching the word of God to everybody. But we know this word of God is only sent to the good ground, which is the believer, the true believer, the predestinated one, the chosen one, that whose name was put in the Lamb Book of Life. She is the only good ground which is holding that seed. And the only thing that is remaining is the water for this seed to germinate, because it is only water that can bring forth every seed back to life. Water has a lot of power. I don't know whether you know that. Now, tumeona ya kwamba mbegu ni mbegu ya Mungu iliyo katika nafsi yako, na wewe ni udongo ambao umeshikilia hiyo mbegu. Sasa kitu Kinabakia ni maji kumwagika juu yako, ili ile mbegu iliyo ndani yako ya Mungu ikaweze kukua na ukazaliwe mara ya pili. Sasa nabii anasema hivi in the Seven Church Ages, 1954, paragraph 16, and in preaching there is some people that are preachers. They can pick up the word with inspiration and sow it out there in places. That is watering seeds that the teacher has taught. See? Now, you got to put some seed in first, and then the water, and then water it. And the watering come from the preaching of the word. Sikiza hii ndugu dada. Ati ya kwamba nabii anasema hivi, ya kwamba katika kuhubiri kwa neno la Mungu, kuna watu ambao ni wahubiri ambao wanaweza kulichukua neno la Mungu kwa huisho na kuliweza kuliweka mahali pale. Na nabii anasema hiyo ndiyo kuweza kumwagia mbegu maji wakati mwalimu anapofundisha. Sasa lazima uweke mbegu pale kwanza, alafu baadaye uipe maji, kwa sababu kupea mbegu maji kwaja kwa ajili ya kuhubiri neno la Mungu. That's what the prophet says. Then water it. And then watering comes from the preaching of the word of God. That is why on Sunday I was talking about the preachers. I was talking about the ministers of the word of God. Because these people are the people whom God through their ministry is sending rain to the seeds that is already on the good ground, the souls and the hearts of the believers. And then if they don't preach the true word of God, you know what is going to happen is that they don't bring the right kind of rain, then you know you are going to receive a false birth. Na ndio tulikuwa tunasema ya kwamba lazima uangalie ile mibara uko ndani yake, ile mibara imekuhudumia, ile mibara ulichagua katika kanisa lako la nyumbani, ya kwamba mimi na maisha yangu na maisha ya jamii yangu nitaweka chini ya huyu mhuduma, kwa sababu wahuduma, nalikuambia, ndio katika huduma yao wanakuonyesha ama wanakuelekeza mahali utakuwa baadaye. Paulo alisema, nimewaweka mbele za Bwana kama bikira bibi harusi. Unaona? Kwa hivyo nabii anasema ikiwa wewe ni udongo na mbegu iko ndani yako, sasa kitu ambacho kinasalia ni wewe kuwa na kumwagiwa maji kwa kuhubiriwa neno. Na ndio ninasema wachungaji wenzangu, lazima tuwe watu ambao ni makinifu, kwa sababu tunaona ya kwamba neno lile tunahubiri ndio linaleta kuzaliwa mara ya pili. Na kama basi hatutahubiri neno, you know what is going to happen is that you are going to have a people that will never have that true baptism, or they will never have a true birth of the word of God. Because we said, the prophet said this in the message, you must be born again, preaching 1961, paragraph 129. The prophet said this. The prophet said, now false teachers will bring false birth. True prophets will bring the word, the birth of the word, Christ. False prophets will bring false birth, the fall of churches and fall of creeds and fall of denomination. And here you are, Pentecostal brother, false saint, a sensation, and tell a man that he got a Holy Ghost because he spoke in tongues. I've seen devils speak in tongues, pencils laid down and write in unknown tongues. That does not mean a thing. It's got to be alive. Lived. It is got to be alive. By their fruit you shall know them. Brother Branham, do you believe in the speaking of tongues? Yes, sir. You believe in shouting? Yes, sir. To be a Christian, I believe that. I believe God's word. But if the life isn't there to back it up, first keep enough of the true, make form of godliness. And listen, I'm saying something here. I want you to listen. Them kind of false conception, them, you know that false conception lead millions of people to false birth, false teachers, lead the people believe in sensation. What else can I say, brethren? Ikiwa nabii anasema wewe ndio rutuba ya udongo na mbegu ya Mungu iko ndani ya nafsi yako, na kitu unahitaji ili uzaliwe mara ya pili ni kumwagiwa kwa hiyo mbegu maji.
Na kumwagiwa kwa mbegu maji, nabii ametuambia kunatokana na kuhubiriwa kwa neno. Kunatokana na kuhubiriwa kwa neno. Na kule kuhubiriwa kwa neno, nabii anasema ya kwamba nabii anatuonyesha hapa ya kwamba katika huo ujumbe ambao tumesoma ya kwamba hiyo mbegu itahitaji, katika ujumbe The Seven Church Ages, nabii anasema kuhubiriwa kwa neno ndio kuna mwaga maji katika ile mbegu iliyo ndani ya mioyo ya waaminio ili wakaweze kuzaliwa mara ya pili. Hivyo ni kusema namna gani, ndugu dada? Ikiwa mibara yako haina uwezo wa kulihubiri neno la ujumbe wa saa hii, ufunuo wa ujumbe wa saa hii, hautaweza kupata ujuzi wa kweli wa kuzaliwa mara ya pili na kujazwa na Roho Mtakatifu. Na wewe na mchungaji wako, nawaambia ya kweli, mnaenda kuzimu. Because mhubiri kabla akaweze kutoa haya maji kwa ajili ya ile mbegu, yeye mwenyewe lazima awe amezaliwa mara ya pili, amejazwa na Roho Mtakatifu, amebatizwa katika mwili wa vipawa ambaye ni mwili wa Yesu Kristo, na ametumwa kwa kanisa akiwa na kipawa cha kimitume, pengine nabii, uinjilisti, walimu na wachungaji kwa ajili ya kuhudumia mwili wa Yesu Kristo. Ni mtu wa aina hiyo ambaye anaweza kumwaga maji kwa ile mbegu, kwa sababu nabii anasema ya kwamba manabii wa uongo na wahubiri wa uongo na walimu wa uongo wanaletanga kuzaliwa kwa uongo, kuzaliwa kwa makanisa, kuzaliwa kwa makanuni na kuzaliwa kwa madhehebu. Lakini wahubiri wa kweli, the prophet is saying, but the true prophet of God, the true teachers of the word of God, and the prophet say, they bring the birth of the word and the true birth, the birth of the word, which is Christ. Na kwa hivyo hatuwezi kukaa chini ya mibara. And I told you last time that I'm not inciting you against your church nor against your pastor. But I can tell you for sure, if you are a pastor who cannot preach to you the message of the day that we are living, the revealed message of the hour, run away. The prophet said in another message, run away. I can give you that. He said that is not a preacher. He said that is a dog. Run away. That is a greedy dog that want to take you to hell and eat you here on earth. You must run away. I don't know whether I'm going to get that quote. But he said, you must be under a church with a preacher that is in the fivefold ministry. That is in the fivefold ministry. Because these are the only preacher God can use. These are the only preacher God can use. If you don't have that kind of a preacher, then I don't know what will happen to you. Because he said, these people are God's dresswear. Very quickly, I'm going to give you this paragraph, and I don't know why I'm preaching this because I'll preach this on Saturday, on Sunday coming. The prophet is saying here, in the message, Putting on the Whole Armor of God, preaching 1962, paragraph 77, he said, now God fortified his army with what? Himself. In form of prophets, apostle teachers, pastors. What did he do? What was God doing? Listen, did he ever think what that offices of the church is? It is God dress, inside dress, an apostle, prophet, seer, foresee, before Satan ever get it done and told it what it is, God dressed up in this church. These offices is God dressed wear. When you see these offices, pastor, teachers, evangelists, and what is that? That is God dressed wear. God presence, God's spirit, and working through a man. And if that office denies any of his word, then it is not God dressing. Not that. That is a wolf in a sheep's clothing. Watch that fellow. Be aware of him. But when he just take the word, just remember that is God, because he is speaking the word. But if you say, well, it isn't, oh, get going, sheep, get going. Ati Mungu alihami na kanisa lake ama jeshi lake na nini?
Na yeye mwenyewe alihami kanisa lake na mitume na manabii, wainjilisti na walimu na wachungaji. Sasa sikiza ya kwamba mnapoona, mmewahi kujua hizi ofisi ni za nini katika kanisa. Nabii anasema hizi ofisi za huduma zile tano, mitume, walimu, manabii, walimu, wachungaji na wainjilisti, ni nguo ya Mungu, Mungu anayofaa pale kanisani. Ni roho wa Mungu na uwepo wa Mungu katika kanisa. Mnapoona hizi ofisi katika makanisani mwenu, mjue ni nguo ambayo Mungu amevaa, Mungu akifanya kazi kupitia kwa mwanadamu. Na ofisi hata moja ya hizi ikikana neno la Mungu, ujue hilo si vazi la Mungu, huo ni mbwa mwitu, ama huo ni mbwa akiwa katika mavazi ya mwanakondoo. Na muangalie huyo mchungaji sana. Watch that fellow. Nabii anasema, lakini ukiona mtu huyo analichukua neno la Mungu, ukumbuke huyo ni Mungu, kwa sababu yeye anaongea neno. Lakini ukisikia mtu ameanza kukana neno la Mungu na kusema oh, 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 nabii anasema get going sheep, get going. Toroka, toroka mwanakondoo, uko chini ya mibara ambayo iko na mbwa mwitu akiwa amevaa vazi la kondoo na utakuliwa. Nabii anakuambia ikiwa mibara inakana neno la Mungu, kimbia ndugu, kimbia dada, kimbilia kanisa ambalo linaweza kukusaidia, kimbilia kwa mchungaji ambaye anaweza kukusaidia ukaweza kupokea ujuzi wa kuzaliwa mara ya pili na kujazwa na Roho Mtakatifu, kwa sababu hautafanya hivyo utakuwa katika shida ndugu, na ukifa katika hali hiyo, unaona katika maisha yako kutakuwa nini? Basi utakuwa katika shida kubwa, kwa sababu utaenda jehanamu. Kwa hivyo lazima tukaweze kujua, kwa sababu false preachers will always misinterpret the word of God. They will wrongly teach the baptism of the Holy Ghost. That's what the prophet said. I can give you that quote. The prophet is saying here time and again that these false preachers, what they will do, it is they are going to put their own interpretation. They will put things that are contrary to the word of God. Even in the book of the book of Acts chapter 20, let me give you those scriptures and tell you, any preacher that is preaching this message without a true revelation of this message as it was preached to us and given to us by the prophet, the Malachi 4, Elijah the prophet, the seventh angel, that one, that office is a dog. I don't know whether I'm using that good language, but I am telling you, the prophet said there are three things a preacher should never do. A preacher in the message ought to never misinterpret the word of God, dislocate the word of God, or misplace the word of God. And the prophet is telling us here, if you see any of the offices of God, claiming of God, and this office is misinterpreting the word of God, then you are told by the prophet, run away from that man. Watch that fellow. He is not a sheep of God. He is not a shepherd of God. In the message, or in the Bible, in the book of Acts chapter 20, verse 28, listen to what the Bible says. And this was Paul giving advice to the elders when he was going to Rome. And he knew when he got to Rome, he will never come back. And he knew when he goes away and he died, then the church will be in the problem. He said, take heed therefore unto yourself and to all the flock over the which the Holy Ghost had made you overseers, to feed the church of God, which he had purchased with his own blood. For I know this, that after my departure shall grievous wolves enter among you, and not sparing the flock. Also of your own self shall men rise, speaking perverse things, to draw away disciples after them. Huyu ni Paulo anasema ya kwamba jituzeni nafsi zenyu na lile kundi ambalo Roho Mtakatifu aliwafanya nyinyi kuwa wachungaji ama waangalizi, ili mkaweze kulilisha kanisa la Mungu ambalo Mungu aliweza, ama mkaweze kulilisha na kulituza kanisa la Mungu ambalo Mungu alinunua kwa gharama ya damu yake mwenyewe. Sababu Paulo anasema, najua baada ya kwenda kwangu mbwa mwitu ambao hawatahurumia kondoo wataingia miongoni mwenyu, na watu ambao miongoni mwenyu wataamuka watu ambao watafundisha ama kuongea mapotofu ili wawavutie wanafunzi kwao. You see, my brother, any preacher, according to the teaching of the word of God, and of the message, in a preacher that is not rightly, that is not according to the word of God, that is preaching the right true meaning or true interpretation of the word of God, that man is, the prophet is saying here, is a grievous wolf. Or the Bible is saying here, is the prophet said, is a dog. You run away from that man. I don't know whether I'm using the right kind of language, but I can also tell you in the book of Isaiah, this kind of people, the Bible calls them dogs. I don't care you are feeling wherever you are. If you cannot interpret the word of God the way it is, then you are a dog. And dogs has nothing to do with the sheep. They will eat the sheep. And that is why we must watch. The book of Isaiah, I want to believe it is Isaiah chapter 56 verse 10. Listen to what the Bible says. The Bible says, his watchmen are blind, they are all ignorant, and they are all dumb dogs. They cannot bark, sleeping, laying down there, loving to slumber. Yeah, they are greedy dogs which can never have enough, and they are shepherds that cannot understand. They all look their own way, and every one of his gain from his quarter. Unaona? Nabii anasema, Biblia inasema katika kitabu cha Isaia 56 mstari wa 10 ya kwamba walinzi wake ni vipofu. Wao wamelala na hakuna kitu ambao wanaelewa. Hawawezi bweka, ni kulala wanapenda tu kulala. Na wao ni mbwa ambao ni wenye choyo, hawawezi kushiba. Nao ni wachungaji ambao hawawezi kuelewa neno la Mungu. Wao wenyewe wameenda katika njia zao wakijitafutia vitu tu cha kujifaidi mwenyewe. If you are this kind of a preacher, you are just preaching for money. You are just preaching to just get tithes and offering from the people. You are this kind of a minister Isaiah is talking about, a greedy dog which cannot have enough. And na watu wa aina hii, watu wenye huduma hizi, afadhali wandugu na wadada mkaweze kuwakimbia, kwa sababu hawa watu hakuna kitu ambacho wataweza kuwaletea kinaotokana na Mungu. Kitu ambazo wanaweza kuwaletea ni mauti. Ndiposa unaona ya kwamba maandiko inawaita hawa ni umbwa, ni umbwa mwitu, ni watu ambao hakuna uzima wa milele, hakuna maji ya uzima wanaweza kumwagia katika mbegu ya Mungu iliyo ndani yako, na basi ukikaa ndani ya huduma yao utakufa. Na maandiko inasema walinzi wake ni vipofu, wote pia hawana maarifa, wote ni mbwa walio bubu, hawawezi kulia, huota ndoto, hulala, hupenda usingizi. Naam, mbwa hawa wanachoyo sana, hawashibi kamwe, na hao ni wachungaji wasioweza kufahamu neno. Wote pia wamegeuka upande, wasifuate njia zao wenyewe, kila mmoja kwa faida yake toka pande zote. Unaona ati mchungaji ambaye hawezi kuelewa na hana maarifa ya neno la Mungu ni mbwa mwitu. Huyo mtu hawezi hata kidogo kukuletea maji, kuhubiri neno, maji ya uzima ambaye inaweza kumwagikia mbegu iliyo moyoni mwako, ili mbegu hiyo ikaweze kufanya nini? Ikaweze kuleta aina yake. Kwa hivyo ndugu dada, ni vizuri ukaweze kuangalia huduma ambayo ulioko chini yake. Na tena ukijua ya kwamba wewe mhubiri kama mimi ama mimi, when I'm preaching sometimes against preachers, I am also not immune to this kind of preaching. I am also in there. But let me tell you, brethren, let me tell you what the prophet said about our ministries. We must take care of what we are telling our people. Because if we misinterpret the word of God and dislocate and misplace the word of God, you know you are feeding the church on things that are not the word of God. And you and your church, you go to hell. And nobody wants to go to hell. But we must take care of the ministries that God has given to us as pastors, because we will be responsible in the day of judgment for the blood of the saints. The prophet said this in the message, You Must Be Born Again, paragraph 31. He said, there is not one person here that want to go to torment. There is nobody. Ati hakuna mtu hapa hata mmoja anataka kwenda katika kuzimu. And you don't drive here hundreds miles of ice road and spend your living and your money just to come into the church to hear, well, shake hands with the people, although we would love to do that, and to hear The pastor, myself, another minister speaking the word of God. You get that where you are. Pastors, minister, just as like we are servants of Christ. Ati hakuna mtu anayeendesha maili hizi zote katika barabara zenye barafu na kuja kutumia pesa zako ili kuja hapa kanisani useme ya kwamba nataka kusalimiana na mtu, mshike mkono wake. Hata kama tungetaka kufanya hivyo, lakini tutakuja sisi wachungaji na wale wengine tungetaka kufanya hivyo, lakini tunakuja tukiwa watumishi wa Mungu, tunakuja kuhubiri neno la Mungu. Lakini nabii anasema, but there is something that draws here and this particular place. Lakini kuna kitu kinakuvuta mahali hapa. Therefore it is a duty. Let me listen to this, pastors, my brothers, listen to this. Now, therefore, it is a duty of we as pastors to see that the flock is fed and fed right. Sasa ni jukumu letu sisi wahubiri kuona ya kwamba makundi ya wanakondoo wetu wamelishwa na wamelishwa chakula ambacho ni sawasawa. Because God Almighty will require your blood at the hands, will require your blood at our hands at the day of judgment. Well, you will answer for it. Kwa sababu Mungu atadai damu ya watakatifu juu ya mikono yako katika siku ya hukumu, utajibu hiyo. So, seeing this tremendous responsibility that placed upon us, and God has given us people who love us and come to hear us, then we should spend our time constantly watching for your soul. Basi kuona ya kwamba Mungu ametupa kazi hii muhimu namna hii, na basi tunatakiwa kuwajibikia kuona ya kwamba ikiwa kuna watu ambao wamekuja kutusikia kwa sababu wanatupenda, tunatakiwa kutumia wakati wetu mwingi kuangalia nafsi za wanakondoo hawa. And when the first thing we see rising up that is not right, it is our duty to come to that person because we are shepherd watching the sheep. Na tukiona kitu kinainuka makanisani mwetu ama kinainuka katika watu wetu ambao Mungu ametuweka sisi tuwe wachungaji wao, tukiona kitu ambacho si neno kinainuka, tunakuja kwa wale wanakondoo na kuwakanya, kwa sababu sisi ni wachungaji ambao tumewekwa kuwachunga. And if we sheep that sheep is eating a weed that you kill it, we better drive it away from that weed and jack the weed away from it, so it cannot get to it because it is kill the sheep. Na saa yote tukiona ya kwamba mwanakondoo anakula kwekwe ambayo inaweza kuiua, ni kazi yetu sisi kama wachungaji kwenda kuondoa ile kondoo kutokana na hiyo kitu baya inaweza kudhuru ama kuiua kondoo. Na kama kondoo hasikii, ng'oa hiyo kwekwe na ukaitupe ili kondoo asifikie, kwa sababu akikula ataweza kuiua. Ndugu dada, nakwambia lazima ukaweze kuchunga mibara inayokuhudumia, kwa sababu mibara ambayo inayohudumia makanisa yetu haina budi kulihubiri neno, na hakuna kitu kingine isipokuwa neno, ujumbe wa wakati huu ambao uliletwa kwetu na Malaki 4 na Elijah nabii, malaika wa saba. Kuna watu ambao wako na malaika wa nane na I don't entertain such nonsense. I know there is only one person who can fit to be in the eighth message, to be the eighth messenger. And that is the person of Revelation 10. That mighty angel that descended from heaven with a shout and with a voice. And that is the only person, Jesus Christ, who descended from heaven with an open book. That is our eternal messenger. That is our messenger who comes after the going away of our prophet. He is the only person we can call the eighth messenger. Leave alone these guys that are calling them eighth messengers. Forget about these people. Hell to hell with these people. There is no person who can fit to be an eighth messenger except the Lord Jesus Christ. And when he comes as an eighth messenger, he actually fill himself with the fivefold ministry to minister to the church and actually to water the seeds that were in the souls of the life of the people, so that those seeds can germinate and these people can be born again and receive the true experience of the new birth and of the baptism of the Holy Ghost. God richly bless you and God be with you till we meet again. The word will continue as we get some other time to preach. I want to believe there are many in our midst. Nataka kuamini pengine kuna wengi miongoni mwetu ambao hawajapata ujuzi huu.
Kwa leo tutafikisha hapo, tutaendelea kutoka hapo. Na unataka kumwambia Bwana, unisaidie, ninataka ujuzi wa kweli wa kuzaliwa mara ya pili na kujazwa na Roho Mtakatifu kwa ajili ya unyakuzi na kwa ajili ya baraka za Bwana. Inua mkono wako juu wakati ambapo tunaomba. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, watu wako wamelisikia neno lako na wamejua ya kwamba ikiwa watu hawa ni mbegu za kweli ambazo zilikuwa ndani yako, basi wana uwezo wa kupokea ujuzi wa kweli wa kuzaliwa mara ya pili na kujazwa na Roho Mtakatifu, kwa sababu wakitoka dunia hii kama hawana huo ujuzi, basi watakuwa si sehemu ya kanisa itakayoenda mbinguni wala katika unyakuzi. Na kwa sababu Bwana hizi ni mbegu zako, Bwana wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, kwa neema yako naomba ukaweze kuwasaidia ya kwamba chini ya mibara ambao wako chini yake, ya kwamba Bwana utasaidia kila mchungaji anayehubiria watakatifu kuwa Bwana anaweza kutumiwa na wewe kuhubiri neno ambalo linaweza kuwa mvua ya kutosha ya kumwagikia katika hizi mbegu, ili mbegu hizi zikaweze kuchipuza tena, na hao wapendwa wakaweze kupata ujuzi wa kweli wa kuzaliwa mara ya pili na wa Roho Mtakatifu. Ndiyo ombi langu Bwana, kuombea watakatifu hawa na wachungaji na makanisa yote ya ujumbe pahali popote katika vitongoji vya dunia, kwa sababu mimi na washirika tunaosoma nao hatujitosheleshi peke yetu, bali tunahitaji mwili wote wa Yesu Kristo katika dunia mzima kufikia katika ule umoja wa imani, umoja wa Roho Mtakatifu, umoja wa ubatizo na umoja wa kuwa chini ya Bwana mmoja na kuwa katika utimilifu na ukamilifu wa Kristo kwa ajili ya unyakuzi. Bwana utusaidie. Bariki huduma za wachungaji wote ambao kwa neema wanajaribu kuhudumia bibi harusi wa Yesu Kristo, na ubariki kondoo ambao tunaochunga, na utusaidie ya kwamba Bwana, kupitia kwa huduma ambazo umetupea, tunapohubiri neno la Mungu, tuwe tunamwaga maji Roho Mtakatifu juu ya hizi mbegu zikaweze kuchipuza, wakazaliwe mara ya pili na wakapata ujazo wa Roho Mtakatifu. Lijalie jambo hilo, ndio maombi yangu katika jina la Yesu Kristo. Wabariki wapendwa hawa kwa mambo ya kawaida na ya kiroho, na uwalinde na uwatenganishe na uovu wa shetani. Wafiche na maofu haya ya magonjwa yaliyoko katika dunia ya sasa, mpaka Bwana utakupea nafasi nzuri ya kurudi kanisani. Tutakushukuru sana tukiona kila mmoja wetu amerudi. Bwana, pokea sifa mpaka utakapokutanisha tena mitamboni. Tupe nafasi, ulinde maisha yetu na ukaweze kuwa pamoja nasi. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. And the church say amen. God bless you and God be with you until we meet again. Neno litaendelea.